So pepo linaweza likakaa ndani ya mtu.
Mark
Mark chapter 5 verse 25. Ukianzia hapo utaona yule mama aliyetokwa na damu miaka ngapi? 12. So pepo linaweza likanyamaza ndani ya mtu for 10 years, lakini ile mwaka wa 11 limeona ndo ako karibu kupata breakthrough, lina manifest.
Okay.
Hiyo shida iko kwa mama yako, sio ugonjwa, ni pepo, ni roho ya kurushiwa, kwa sababu ya naona mambo ya shamba. I see something like that.
Yes.
Hebu niambie kuhusiana na hiyo, kwa sababu nataka tumwombee mama yako.
Shamba unajua naenda kusumbuana na mambo ya shamba.
So pakawa na misukosuko baina yake na mama yako.
Yeah. Yeah.
Okay, ni sawa, tutaongea sana, lakini nataka nimwombee kwa sababu wacha tumwombee tu, sawa.
Oh, okay.
Anaitwaje mama yako? La Kayando Paradishi Kuyanda la Davaha.
Caroline. Caroline.
Ni sawa. Baba, katika jina la Yesu. Okay, wewe umeniambia kila kitu kukuhusu. Ulikuwa unataka jambo lingine tuweze kuombea ama ni hizo tu?
Halafu and then mi nikiingia kwa relationship kuna kitu kinakuja kwa moyo wangu kinaniambia niachane.
Si ndio kinakwambia uachane kwa sababu mme wako ni yule baba mtoto? Kwani unisikii wewe, eh? Hauwezi kukuwa na amani na yule baba mtoto ndiye mme wako.
Yeah.
Hata yeye pia hiko kitu kinamwambiaga hivyo hivyo, hata yeye pia hicho kitu kinamwambiaga hivyo hivyo.
Okay.
Yule ndio hani wako, yule ndio sitrata wako. Usidanganywe na mtu, mimi nakwambia ukweli,
Okay.
unanielewa? Na ukimwacha yule jamaa utakuja kuteseka.
Yeah.
Yule jamaa ana nyota kubwa, acha nikupe siri, ana nyota kubwa. Yule jamaa atakuwa bilionea mapema sana, si eti atakuwa Illuminati ama akuwe Freemason, atafanywa atajirike mapema na Mungu. Nakwambia ukweli, sikudanganya.
Amen.